Halo, habari. Karibu katika sehemu inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Niligeuzwa Kuwa Panya Pale Nilipoenda Kuroga. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi baada yule mlapanya kunipiga kwa manati yake, kwa mbali niliwasikia wale wanafunzi wakishangilia, mlapanya, mlapanya, mlapanya. Pale nilipoanguka yule mlapanya akaja na kunibeba mpaka kama vile mtu kabeba karatasi. Alinishika mkiani na kunining'iniza kichwa chini, mkia juu. Akawa ananiangalia kwa makini. Ah, ameshakufa, aliongea yule mlapanya huku akinishika vizuri na kuondoka na mimi. Basi sikuweza kufurukuta, kwani nilikuwa na maumivu makali sana upande wa mbavuni. Yule mlapanya alinipeleka mpaka kwake, akaniweka kwenye sahani. Akaandaa jiko, lilikuwa ni jiko la kuni. Niliweza kufumbua macho nikaona jinsi anavyohangaika kuwasha jiko. Nikawaza, ina maana huyu anataka kunipika mboga kweli? Basi nilimuona anawasha jiko na jiko likawaka, akabandika maji. Nikajua haya maji ni kwa ajili yangu, anataka kuninyonyoa manyoya huyu. Nikaanza kutetemeka mwili mzima. Sasa kwa bahati nzuri akatoka nje, sijui alikwenda kuchukua nini. Mimi nikakurupuka pale kwenye sahani, nikakimbia na kupanda juu ya dari. Kwa kuwa nilikuwa na maumivu, sikuweza kwenda mbali, nilijibana kule juu huku nikiwa naangalia kwa chini. Sasa nilihakikisha pale nilipojibanza hawezi kuniona. Basi nilimuona anaingia ndani sasa ya lile jiko, mkononi akiwa ameshika nyanya na vitunguu pamoja na mafuta ya kupikia. Nikajisemea kimoyomoyo, yani huku nikimtukana, yani huyu mpumbavu huyu, yani anataka kuniunga mchuzi mimi. Nikamuona amestuka baada ya kuniona sipo kwenye ile sahani. Akaanza kunitafuta kwenye mavyombo, hakuniona. Nikamuona ameangalia juu huku anakinitafuta, hakufanikiwa kuniona pale nilipokuwa. Akaipua yale maji kiunyonge kabisa na kuondoka zake. Basi nilikaa kule juu mpaka mchana nikisikilizia maumivu. Nilipoona yamepungua kidogo, nikajivuta na kutembea nikatoka nje. Niliangalia huku na kule, sikuona mtu, nikakimbia nikizama kwenye majani. Nikawa natembea kuelekea kule kwenye ule mti nilikokuwa, nikajifiche tena kwenye majani ili bibi akija nijitokeze na nigeuze mtu nirudi nyumbani. Basi nilikuwa na imani kuwa lazima bibi yangu atakuja tu kunitafuta tena kwa juu kule. Sasa nikatembea nikatembea na kuja mpaka pale kwenye mti aliponigeuza kwa panya. Basi nilijitahidi sana na nikafika pale kwenye ule mti, nikajificha pembeni kidogo kwa ule mti ili watu wasinione, ila mimi nilikuwa nawaona wao, na nilifanya hivyo ili bibi akija niweze kumuona, maana nilijua lazima aje tu. Nilikuwa najiangalia jinsi nilivyo, yani mimi ni panya kabisa. Lile umbo la panya lilishanichosha kabisa. Nilitamani itokee miujiza nigeuke kwa binadamu pale pale, lakini sikuweza, maana dawa hizo anazo bibi tu. Na hapo nilipokuwa ni mbali sana na kijiji chetu. Nilianza kulia tena. Nilikaa pale nikakumbuka mengi sana kipindi sijageuka kuwa panya. Nilikumbuka shuleni nilikuwa na bwana wangu, mpenzi wangu anaitwa Yusufu. Nilikuwa nampenda sana. Sema Yusufu alikuwa anapenda sana wanawake. Kuna siku nikamfuma yupo na rafiki yangu Fatuma, wanafanya mapenzi kwenye kichaka. Wakati wa kutoka shule nilikasirika sana na nikawaambia mtaona. Nilirudi nyumbani na kumwambia bibi yangu Binyehude kuwa nifundishe uchawi. Basi bibi yangu alishangaa sana na kuniambia, we upo darasa la 6, subiri kwanza umalize shule ndo nitakufundisha uchawi, sawa? Mimi nilikataa na kumsisitiza nifundishe bwana. Kwa nini unataka kuwa mchawi? Bibi yangu aliniuliza. Kuna mwalimu ananipiga bila kosa. Bibi yangu akacheka sana na akaniambia nisubirie kesho, tutaenda wote mpaka shule nikamuonyeshe, ukanionyeshe huyo mwalimu. Basi nikakubali tu, lakini nia yangu ilikuwa sio mwalimu, ilikuwa nikawaroge wakina Fatuma. Nilijua uchawi ni dawa, kumbe sivyo. Kesho yake bibi yangu akaniambia twende shuleni kwenu ukanionyesha huyo mwalimu. Nilistuka, kwani nia yangu ilikuwa sio mwalimu, ila nikamwambia sawa bibi, twende. Basi bibi akanishika mkono na kuniambia fumba macho, nikafumba. Nilipofungua tulikuwa ndani ya ofisi ya mwalimu mkuu. Nikashangaa tumefikaje? Nikawa najificha nyuma ya bibi, Maana nilijua mwalimu ananiona. Bibi akaniambia huyo mwalimu hakuoni na hajui kama kuna mtu hapa ndani. Basi nikamwona bibi anafanya mambo ya ajabu na nisikujua kama ndio uchawi wenyewe. Alisotea zile meza huku anacheza cheza na kusota sota chini. Akatoa vitu, mi sikujua ni vitu gani, akamviringisha navyo yule mwalimu usoni mwake. Yule mwalimu akawa anatoa, yani kama vile anajifutafuta uso. Hapa nataka nikwambie kitu. Ukiona umetulia sehemu, halafu ukaona kama uso wa buibui unakuviringisha na humuoni buibui mwenyewe, basi jua ni mchawi anakuchezea, ondoka hilo eneo. Basi tulimchezea yule mwalimu na tukamnusisha yale madawa, na pale pale akaanza kupiga chafya mfululizo na akapata mafua. Tukafurahi na nikamwambia bibi anifundishe na mimi jinsi ya kufanya vitu ili nisionekane. Nilistuka kutoka kwenye mawazo yale baada ya kumwona bibi yangu anakuja huku akiita Aziza, Aziza. Nilifurahi sana na nikaamua nijitokeze pale nilipojificha ili bibi anichukue na anipe dawa nigeuke mtu. Lakini wakati natoka tu nikashangaa akatokea mwewe na kuninyanyua juu juu na kupaa na mimi juu. Nililia swi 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 huku nikijipindua pindua, lakini yule mwewe hakuniachia. Nilimwona bibi yangu akinikimbilia huku anaita Aziza, lakini yule mwewe alipaa juu kabisa na nikajiona kabisa hapa siponi, lazima nitakufa tu. Nililia sana huku yale makucha ya mwewe yakinitoboa kwenye ngozi yangu nikiwa juu kabisa angani, nikakata tamaa ya kuishi jamani. Basi yule mwewe hakuniachia, alipaa na mimi juu kabisa na akaenda mpaka kando ya kijiji kile na kutua juu ya mti mkubwa. Lakini wakati anatua akaachia mguu mmoja ili aweze kutua, na wakati akawa akanishika na mguu mmoja. Sasa mimi nikachoropoka na kuanza kushuka chini. Nilijibamiza kwenye ule mti huku nikishuka bila kujigusa sehemu, maana nilijitahidi kujishika na vikucha vyangu vya kipanya, lakini sikuweza. Nilitua chini kama mzigo pu. Nilisikia maumivu makali sana, lakini nilijikaza. Niliangalia juu ili nimuone yule mwewe, nikamuona naye anashuka kwa kudandia matawi, yaani anadunda tawi hili, anakuja anadandia tawi lingine, huku anashuka chini kunifata pale nilipokuwa. Basi pale pale nilianza kulia, maana sikuwa na namna tena, maana sikuweza hata kutembea. Nilihisi maumivu kila kona ya mwili wangu. Sasa wakati niko pale chini, nikafumba macho na nikamwomba Mungu anisaidie. Japo mimi nilikuwa mchawi, lakini niliweza kumwomba Mungu anisaidie. Na japo nilikuwa na umbo la panya, lakini akili na ufahamu ulikuwa ni wa kibinadamu kabisa. Nilifumba macho na kuanza kumwomba Mungu wangu. Nilianza na bismillahi. Nikaanza kumwomba Mungu, nikimwambia Mungu, japo nimegeuka panya, lakini naomba uniokoe juu ya kifo hiki kilichoko mbele yangu. Lakini wakati naomba Mungu nikahisi kama vile kuna kitu kama kinatoa harufu kali. Ikabidi nifungue macho taratibu ili niangalie hicho kitu. Nikaona kuna bonge la nyoka limepanua mdomo linataka kunimeza. Nilifumba macho na kuanza kumlaumu Mungu. Nilimwambia Mungu, nimekuomba uniepushe na kifo cha yule mwewe, lakini umemleta nyoka animeze. E Mungu wangu, kama kuna kosa basi naomba unisamehe kuliko kunipa adhabu kubwa namna hii. Nilikuwa naomba huku nalia. Hakika nilijuta kuwa mchawi mimi na nilimlaumu bibi kwa kukubali kunifundisha uchawi. Lakini wakati nalia huku nikimlaumu Mungu, nikasikia kama kuna vitu vinapigana. Nikafungua macho na kuangalia kuna nini. Nikamwona yule mwewe amemdaka yule nyoka. Sasa anapambana naye ili aweze kumbana na makucha yake. Nikasema hey, asante Mungu, umejua kunipigania. Nikajifunza kitu, kuwa unaweza kupitia magumu na Mungu akakusaidia kwa hali yoyote ile. Basi yule mwewe alimkunja kunja yule nyoka na akambana kichwani na akaamka naye na kupaa kwenye ule mti na kuondoka naye. Nilimshukuru Mungu na nikasema kweli Mungu bado ananipenda na siwezi kufa nikiwa panya, iko siku tu nitageuka na kuwa binadamu. Nilikaa pale chini ya mti mkubwa, maana palikuwa ni kama msitu fulani hivi. Nikajisogeza taratibu na kujiegemeza kwenye mzizi wa mti huo. Nikapumzika huku njaa inaniuma vibaya mno. Pale nilipokaa sasa, Nikaona kuna shimo liko pembeni kidogo ya mzizi ule. Nikasema bora nikae humu shimoni kuliko kukaa nje, maana anaweza kupita kiumbe mwingine akanifanya kitoweo. Nikaingia mle shimoni, nikatabasamu baada ya kukuta kuna mayai manne. Nikajua ni ya yule nyoka aliyechukuliwa na yule mwewe. Basi kutokana na njaa yangu nikagonga yai moja na kuanza kulifyonza. Nililifyonza mpaka nikashiba, nikapumzika. Sasa nikasema hapa nitakaa mpaka nipone kabisa ndo nitoke nikatafute msaada. Basi nilikaa pale kule shimoni, nikaanza kuwaza jinsi tulivyokuwa tunawatesa watu, mimi na bibi. Kuna siku tulitoka usiku, mimi na bibi tukaenda kuwanga kwa mwenyekiti wa kijiji chetu. Alikuwa anaitwa Mzee Msekeni. Yule mzee alikuwa na kijana wake wa kiume anaitwa Rashidi. Sasa tulivyoingia tu mle ndani, tukamkuta Rashidi anapiga masturbation, yani anapiga puchu. Na mimi nakumbuka ilikuwa mara ya kwanza kuona uume wa mwanaume na jinsi anavyojichua huku akisikia raha. Nikamuuliza bibi, huyu Rashidi ndo anafanya nini? Bibi akaniambia tusubiri tuone anavyomwaga nani zake mbegu zake. Basi haikuchukua muda wala dakika, tukamwona Rashidi anarusha mbegu zake, na haraka bibi akazichukua na huku akisema kwisha kazi. Bibi aliziweka kwenye kikopo, wakati Rashidi hajui kitu. Hapa naomba niseme tu kwamba mchezo huu wa masturbation au puchu ni mbaya sana, kwa sababu mchawi akikukuta unafanya hivi na akichukua zile mbegu zako, ni rahisi kukufunga kabisa usipate watoto. Na wengi waliofungwa na wachawi hata wakipewa dawa haiwasaidii, na ndivyo ilivyotokea sasa kwa Rashidi. Basi tulimuacha Rashidi akiwa kalala zake, tukaenda chumbani kwa mwenyekiti. Tulipoingia tu tukagongana na mchawi mwingine. Walikuwa wanajuana na bibi, nikaona tunatoka tu mle ndani. Bibi akaniambia yule mchawi ametuwai, anataka awange peke yake. Tukatoka tukaenda nyumba nyingine, tukaingia mpaka ndani. Tukakuta wenyewe wanaimba nyimbo za Mungu huku wengine wakiomba. Bibi akasema lazima tuwawangie na Mungu wao huyo. Lakini tulipowasogelea, bibi alirushwa ukutani akajigonga kichwani. Mi nikatoa macho tu nisijue nifanye nini. Sasa wakati nawaza ya bibi kurushwa, nikajisahau kama nipo kwenye lile shimo. Kumbe lile shimo ni la nyoka mwingine tofauti, sio yule aliyechukuliwa na mwewe. Nikashangaa kuona yule nyoka anaingiza mkia wake mle ndani ya shimo na taratibu anaanza kuingia ndani ya shimo ambako na mimi ndo nilikuwa nimo mo. Nikajikaza na kujikausha na nikajikunja pembeni kabisa mwa lile shimo, huku nikiomba Mungu aninusuru na joka lile. Yule nyoka alikuwa anaingia kinyume nyume na huku amejiviringisha kwenye mayai yake, na yale mayai yakawa katikati ya mwili wake. Yaani jinsi anavyoingia huku anajiviriga kwenye mayai, mayai yanakuwa katikati ya yule nyoka. Sasa kwa bahati nzuri yule nyoka aliweka kichwa chake nje na kile kiwiliwili chake ndo kilikuwa ndani ya lile shimo. Na mimi wala sikujigusa kabisa, nilitulia tuli huku natetemeka. Niliamua tena kumwomba Mungu aniepushie na majanga, maana yule nyoka angegundua kuwa nipo mle ndani ya shimo, sijui angenifanya nini, naona angenimeza tu. Basi nilikaa kama nusu saa mle ndani ya shimo, nikaona yule nyoka anajivuta kujitoa nje. Nikamshukuru Mungu huku nikiomba yule nyoka awahi kutoka, maana muda wote aliokaa kulikuwa na hewa nzito na joto si la kawaida, maana yeye alipoingia aliziba mpaka shimo lote. Basi nilisubiria akatoka mpaka nje kabisa, na mimi nikanyata taratibu na kutoka nje kabisa. Nilimuona yule nyoka anatokomea zake vichakani, na mimi nikatokomea zangu nisipopajua. Basi nilitembea haraka haraka, sehemu nyingine nilikuwa naruka, sehemu nyingine natembea haraka haraka hivyo hivyo. Basi nilikutana na chura, ambaye chura yule alinishangaa tu, na baada ya kumpita yule chura akawa ananifuata kwa nyuma na mwendo wake wa kurukaruka. Alikuwa anaruka kwa kunifuata kwa nyuma. Mi sikumjali, niliendelea na spidi zangu, maana niliamini ni lazima nitoke mle kama kwenye kama msitu fulani hivi ili nipate msaada. Sasa wakati nakimbia akatokea nyoka mbele yangu.
Mi nikamkwepa, lakini yule chura hakuweza kumkwepa. Nikamwona yule chura amedakwa na yule nyoka. Mi sikusimama, nilizidi kukimbia tu, na nikawaza asinikute yule chura. Yes, asinikute yule chura kama ilivyomkuta yule chura. Maana yule chura inawezekana alikuwa hajui njia na alikuwa anaogopa msituni kwa sababu ya nyoka. Nikamwonea huruma, lakini sikusimama. Basi nikatokea barabarani, nikaenda sehemu kama kuna kauwazi hivi, nikajibanza pale, nikawa na hema. Nikaanza kulia tena, maana sikulipenda lile umbile la panya. Nilijiangalia mimi, sikuamini kama kweli mimi panya. Nililia sana. Nilikaa pale mpaka jioni kabisa. Nikatoka na kutembea kando ya barabara, nikazipita nyumba kadhaa. Eneo hilo nilikuwa nalijua kabisa na sikuweza kumuuliza mtu kwa sababu mimi ni panya, kwamba wakiniona wataweza wakanipiga waniue. Mimi nilikuwa silijui lile eneo, lakini nitamuuliza nani? Basi niliingia nyumba moja nzuri tu, ilionekana kama nyumba ya kitajiri, maana mazingira yake tu si mchezo. Nikaangalia sehemu ya kujificha, nikaiona, nikaingia. Ilikuwa ni sehemu ya kuhifadhia takataka, yaani kama kikaro hivi. Nikaingia na kutulia hapo. Nilikuta mavyakula ya mchana walikuwa wameyatupa, nikala nikashiba. Nikapumzika humo humo nikitafakari pale ni wapi na nitawezaje kurudi kwa bibi. Sikupata jibu kwa kweli. Basi nikiwa pale niliendelea kukumbuka jinsi bibi alivyotupwa siku ile tulipoenda kuwanga kwa mwenyekiti, na tukakuta watu wanaomba. Tulipoenda kuwanga kule kwa watu waliokuwa wanaomba na kuimba, bibi alivyotupwa hakuna hata mmoja aliyegundua, wote walikuwa wanaimba. Mimi nikamnyanyua bibi, alikuwa kapasuka juu ya jicho. Mimi nilishangaa kitu kimoja, jinsi bibi alivyotupwa, yani ni kama vile amebebwa na kutupwa. Sasa kwa uelewa wangu mdogo nikajua wale waliokuwa wakiomba walikuwa wachawi sana, labda uchawi wao ulikuwa mkubwa kuliko uchawi wa bibi, ndio maana akarushwa. Basi nikamkokota bibi nikamtoa nikatoka naye nje, huku wale watu wakiendelea kuomba Mungu wao. Na bibi akaniambia turudi kwanza nyumbani. Tulipofika nikamkanda ile sehemu aliyoumia na nikamuuliza kitu gani kilikurusha pale. Bibi akaniambia pale ni Mungu aliyekuwepo katikati yao. Nikamuuliza, ina maana bibi wewe ulimuona Mungu pale? Akanijibu, hapana, sikumuona, ila ukiomba kwa imani na imani yako ikawa imara, basi Mungu anakutimizia haja ya moyo wako. Na mimi nilitaka niwavurugie maombi yao, maana walikuwa wanasema wachawi wote washindwe kwa jina la Yesu. Alimaliza kuongea bibi. Mi sikuishiwa na maswali, maana nilikuwa napenda niwe mchawi wa kuogopwa na kila mtu. Nikamuuliza tena, ina maana huyo Yesu ndo Mungu? Bibi akanijibu, sitaki maswali yako ya kipuuzi, ila tambua kuwa kwenye uchawi kuna majina yanayoogopwa. Kuna jina la Mungu, kuna jina la Allah, kuna jina la Yesu na kuna jina la Mtume Muhammad. Usiyachanganye kabisa na mambo yako ya uchawi hayo majina. Basi wakati naendelea kukumbuka jinsi bibi alivyokuwa ananifundisha, nikastuka nimemwagiwa maji machafu. Sasa vile nilivyostuka, nikajikuta nimeruka na yule aliyemwaga maji akaniona bwana. Nikamsikia anasema, baba njoo uwe panya. Nikamsikia tena yule baba anauliza, panya? Katokea wapi huyo panya? Mi sijui tena, mkubwa huyo. Yule binti aliongea tena. Nikamsikia mtu mwingine anasema, sasa wewe badala uchukue fimbo ya ufagio unachukua panga, we baba Rozi una vituko. Nikajua hapa sijui kama nitapona. Nikatupa jicho kwa mbali, nikamwona yule baba anakuja kwa kasi huku kashika mti wa fagio. Nikaona hapa nikilemaa nitakufa kweli. Nikatoka mle kwenye karo na kumrukia yule binti. Yule binti naye aliruka na kupiga kelele, mama! Akakimbia na mimi nikamfuata yule baba aliyekuwa anakuja na ufagio. Kumbe yule baba naye ni muoga. Alipoona namfuata akatupa lile fagio na kukimbilia ndani. We, mkimbize huyo, anakimbia huyo, mkimbize. Yule baba alisema akimwangalia mwanaye wakati yeye mwenyewe alishindwa. Mimi nilikimbia huku nacheka, lakini nikaingia kwenye banda moja, kumbe walikuwa wanafuga mbwa bwana. Nilipoingia tu mbwa akasimama. Basi alivyosimama akabweka wou wou, kisha akajibanza kando kabisa kwenye kona. Nikashangaa na kuuliza, mbona kama huyu mbwa ananiogopa? Ghafla akaanza kubweka Huku mdomo akaunyanyua juu. Nikakumbuka bibi yangu alishawahi kuniambia viumbe kama mbwa na paka huwa vinawaona wachawi. Sasa huenda yule mbwa amenigundua mimi sio panya wa kawaida. Basi mi nikaachana naye, maana alikuwa anazidisha kubweka huku anajibana kwenye ukuta. Nikapanda juu ya mbao kenchi zile na nikatokea nyuma ya nyumba ile nikajibana sehemu. Kiukweli nilikata tamaa kabisa ya kuishi. Sikupendezwa na hali ile ya kuwapanya. Nilianza kulia, nililia sana, nilikumbuka mengi sana. Nilikuwa msichana mrembo tu, sema kiherehere changu cha kutaka kuujua uchawi ndo kimeniponza. Nilijikuta tu najuta. Tena nilikaa pale nikalia sana, lakini mida kama ya saa 1 au saa 2 usiku hivi, sikumbuki vizuri, nikasikia mchanga umemwagwa juu ya bati pwa. Nikajua hao ni wachawi, na tena huo mchanga ni mchanga wa kaburi. Hapa niongee kidogo. Ukisikia mchanga juu ya bati lenu, angalia kwanza upepo, maana upepo pia huja na mchanga. Sasa ukiona upepo hakuna, kumetulia na mchanga umeusikia, basi ujue ni wachawi. Mara nyingi wachawi hutumia mchanga wa kaburi kama testi yao, yaani wakija kwenye nyumba yako kama hawaiamini, yaani kama una zindiko au ina mganga mkali kushinda wao, wanarusha ule mchanga. Sasa ule mchanga ukitoa cheche, wanajua hapa hapaingiliki, na wanajua kwenye hiyo nyumba ameitengeneza mwenye nyumba yake huyo, na mchawi akija kichwa kichwa anaweza akadhurika na wengine wanaweza wakafa kabisa. Lakini wakirusha mchanga pakiwa kimya, wanajua panaingilika na lazima watakuja tu kukuangia au kukuroga kabisa. Basi niliposikia nikatoka na kuwaangalia. Kweli niliweza kuwaona wale wachawi, ila sikuweza kuwajua mpaka wakaondoka. Ila nilijipa moyo lazima watarudi tu, maana ule mchanga haukutoa cheche. Nikaendelea kukaa pale nikiwasubiria kwa hamu, maana nilijua tu lazima watarudi. Niliwasubiria ili wakija nijitokeze kwao na niwaambie kama wana dawa ya kunifanya niwe mtu, basi wanipe ili niweze kurudi nyumbani. Basi nikawasubiria kwenye ile nyumba mpaka usiku sana. Kweli wakaja wale wachawi na kuzama ndani. Walipoingia tu, mimi niliwafuata kwa nyuma na huku nikilia swi swi swi, kilio changu kama cha panya. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hizi, ninakukumbusha usisahau kusubscribe. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia. Kwa heri.